Kila asubuhi pindi tu jua linapochomoza, wakazi wa kampi samaki huwasili kwenye ufuo wa Ziwa Baringo. Mawimbi yanapovuma na kupepeta maji hayo, wanawake pamoja na wanaume hujitosa kwenye maji baridi kufanya shughuli zao za kila siku kabla ya miale ya jua kali kupenyeza. Safari ya wachuuzi pia hung'oa nanga pindi tu wavuvi wanapotua na samaki waliovua usiku kucha. Ni wazi ziwa hili ni chanzo cha maisha kwa wakazi wa eneo hili. Pia ni makazi kwa aina tofauti tofauti za wanyama na mimea. Lakini licha ya ziwa hili kuwa tegemeo la viumbe hai, binadamu na hata wanyama, kuna hofu kuwa maji haya yana sumu inayohatarisha maisha ya wakazi. Kwa ushirikiano na wanasayansi kutoka Central Rift Valley Water Works Development Agency, NTV ilifanya uchunguzi kubaini viwango vya madini ya aina ya fluoride na jinsi inavyoathiri maisha ya wakazi hao.
Nini hii ugonjwa kwamba mimi nikae chini alitokana kwanza kutoka kwa mgongo. Sasa kwa mgongo ndio akaingia mguu moja. Sasa wakati ya kuingia mguu moja akafanya mguu nini kama ninaanguka kuteguka hivi. Sasa wakati ya kuanguka hapa akafanya pau.
Hadi.
Sisi sasa kama vijana unapata ni shida ya meno. Unapata hiyo maji imetuharibu meno. Unaenda hata kujaribu kazi ya jeshi huko, meno tu peke yake imekutoa. Hata naamini arika yangu hakuna mtu hata wenye walienda kujaribu kazi ya hiyo jeshi hakuna mtu amepata.
And this we see especially in regions within the Rift Valley, but mainly around Lake Baringo area, where we have quite excessive levels of fluoride affecting the people around that region. And we see them having brittle bones, damaged joints, damaged ligaments, and which something which basically affect their quality and way of life.
Jioni inapowadia, Esther Yokoi huanza kujiandaa kupikia wajukuu wake chakula. Kutokana na hali yake, yeye hulazimu kuwategemea wajukuu wake kwa msaada wa kazi za kila siku. Kama wakazi wengine hapa, kila nafasi kuwa karibu na moto hudhaminiwa na uwepo wa mlo ni baraka isiyo kifani. Matatizo yanayotokana na kukonga umri yameanza kuonesha, na ndivyo athari za matumizi ya muda mrefu ya maji kutoka Ziwa Baringo zinavyodhihirika. Mifupa ya Esther imekakamaa, hivyo yeye hulazimika kusonga na mwili wake wote wakati anaposhughulika. Masaibu yake yalianza kudhihirika mwaka wa 2002 kama maumivu kwenye viungo vya mwili.
Uchungu alikuwa anasikia kwa nini mgongo na kuchapa nini macho ndi hapa hivi. Hii sasa hali ati utembee na nguvu hapana. Yaani unatembea pole pole. Na kumbe hiyo sasa ndio anaanza sasa kukuja.
Enda akanunua chakula huko town akakuja. Kufika hapa mama akarudi nyuma akaanguka. Sisi tukamwishie na ndugu yangu mdogo. Mshe tukamweka kwa nyumba. Tukampakulia chakula akakula. Sasa tunakimbia ndio tupike chai tukunywe, alafu tujiprepare kwenda shule. Mama akasema amuki.
Haya, sasa nikaenda kwa madaktari wakasema hii maji yetu najua alikuwa kwa kliniki Masai. Alikuwa siku hiyo iko matope, ukichota unazidi kukuja tena kuweka hii dawa yenyewe inaita si kuroni. Hii ya kukorogwa. Basi. Sasa nasema hiyo tunakoroga na lakini kumbe hiyo maji iko chafu kidogo. Anaenda naenda nafuata nini msiba ile ya mgongo. Sasa ndio anasanyana mpaka nafika hapa. Sasa unaona hata siinui uso saidi juu hivi vile mnasema, lakini kuangalia na kuona hivi.
Kutokana na hali hii, Esther alilazimika kubadili mbinu.
Siku nilikuwa natembea ni dawa ya nyoka hiyo. Sasa nilikuwa mtu akiniambia unaitwa kwa vali fulani, mimi naenda naye niende kutibu nikikuwa naye. Sasa kama ni mtu ya karibu atafika, kama ni ya mbali nitaenda naye. Sasa nikimaliza hiyo mtu kumtibu, ataenda kwa nini, kwa daktari na apigwe dawa ya tetanus, anaenda nyumbani, hakuna shida.
Fluorosis husababishwa na ulaji wa madini ya fluoride kupindukia. Madini ya fluoride hupatikana mchangani na hata majini, na pia yanaweza kutengenezwa na kuongezwa kwenye dawa ya meno na kwa matumizi mengine. Ulaji mwingi wa madini haya husababisha rangi kubadilika na uhafifu wa meno na mifupa ya binadamu.
Kujeni.
Kampi Samaki hufahamika kama eneo lililosheheni shughuli za kitalii. Licha ya kuathirika na mabadiliko ya hali ya hewa, ongezeko la viwango vya maji limekuwa afueni kwa wakazi wa eneo hili. Mark Boiwa mwenye umri wa miaka 50 ameshuhudia mabadiliko haya, anasimulia.
Hata maji unaona saa hii ni clear, lakini wakati ingine ilikuwa kama mchanga mchanga, hata huwezi kunywa kwa sababu ya hiyo chumvi.
Kulingana na wanasayansi, viwango vya maji vimeongezeka kutoka kilomita 217 mwaka 2014 na kufikia kilomita 264 Disemba mwaka wa 2020.